Ndugu wanahabari, tumewaita leo tuje tu na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumewaita leo ili na sisi tutoe kilichopo. Chama hatuwezi kukaa kimya. Ni jambo kubwa sana ambalo limefanyika. Jambo kubwa sana ambalo limefanyika, jambo ambalo sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuwezi kukaa kimya kwa sababu Dr. Tulia Ackson yeye ni mbunge wa Mbeya mjini na sisi ndio viongozi wa chama tulioko hapa. Kwa hiyo tukasema ni vyema na sisi tukasema kwa hatua ambayo amepiga. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunatoa pongezi za dhati sana kwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge wetu ambaye ni naibu spika, kwa kuweza kupitishwa na kamati kuu, kwa kuaminika kupitishwa na kamati kuu kwenda kwenye hatua zingine za kimchakato. Kwa hiyo sisi tunamuombea kila laheri huko wanakoendelea mbele ya safari. Wabunge wa CCM kama watamwamini, tuna imani kubwa watamwamini kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye tayari na kamati kuu nzima wamemwamini. Na hapa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kwa kuaminika kwa Dr. Tulia ambaye ni mbunge wetu, wana Mbeya pia tumeaminika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pia ametuamini wana Mbeya, tumeheshimishwa, tumeheshimika wana Mbeya. Kwa hili jambo ni jambo kubwa, tusingeweza kukaa kimya. Tunafahamu kuna michakato mingine inaendelea, bado yeye mpaka sasa hivi ni naibu spika kwa sisi tunavyojua, maana spika mpaka atakapo hapa. Kwa hiyo tunaamini kule kuna mchakato wa wabunge wa CCM na mbele ya safari kule kuna mchakato wa wabunge wote ambako ndiko watafika kule. Kwa hiyo wakishamwamini akiapishwa pale ndo anakuwa spika. Kwa hiyo sisi tutoe shukrani za dhati sana, za dhati sana kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini kumpa pongezi Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Sisi tunaendelea kumuombea, mchakato ukamilike vizuri na Mungu amsaidie aweze kufikia malengo yake, kwa sababu alipoenda kuchukua fomu alikuwa amedhamiria jambo fulani. Kwa hiyo ni malengo hayo. Kwa hiyo tunamwombea Mungu amsaidie aweze kufikia malengo yake, na sisi kama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni mbunge wetu, tutaendelea kuwa naye bega kwa bega kumlinda kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu yeye tayari ni mbunge, ana vipindi vya miaka 5 kuhakikisha kwamba tunamwacha anafanya kazi zake akiwa huru. Na Dr. Tulia Ackson ni mbunge mnyenyekevu, ni mbunge anayefikika, ni mbunge mwenye upendo. Ili tutakubaliana na wanambeya wote, kwa sababu wao wanaona shughuli na kazi anazozifanya kwenye jamii. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mwendelezo huo Dr. Tulia Ackson bado utaendelea kuwepo, wanambeya waendelee kumuombea afikie malengo ambayo ameyakusudia. Lakini si tuseme tu kama Mbeya mjini tunampongeza pia Mheshimiwa Rais kwa kazi nyingi kubwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ambazo anaendelea kuzifanya. Wanambeya tumebahatika sana, tumeletewa miradi mingi sana ya maendeleo kwenye jiji letu la Mbeya. Kwa hiyo tunaenda kuliona jiji la Mbeya linavyoenda kubadilika. Mheshimiwa Rais ametuletea miradi mingi ya kimaendeleo. Kwa sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, viongozi, wananchi kwa ujumla wa Mbeya mjini, na mimi nikiwa nasema hapa kwa niaba ya wilaya ya Mbeya mjini, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa 100%, iwe mchana iwe usiku, tunamuunga mkono kwa 100% kuhakikisha kwamba Mbeya inaendelea kumuunga mkono, lakini tunaendelea kupokea miradi mikubwa kimaendeleo na kuendelea kumsemea vizuri Mheshimiwa Rais na kukanusha yale mabaya, wale watu wabaya ambao wanataka kuonekana Mheshimiwa Rais pengine afanye mambo mazuri. Mheshimiwa Rais anafanya mambo mazuri sana kwa sisi wana Mbeya na Mbeya mjini, hasa kwenye wilaya yetu ya Mbeya mjini, tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais, Mungu aendelee kumpa uzima, lakini pia kwa mambo makubwa anayoendelea kuyafanya ndani ya wilaya yetu ya Mbeya mjini tunayapokea, tunaendelea kupokea hiyo miradi, na sisi tunaendelea tu kumwomba Mheshimiwa Rais aendelee kutuona. Hili jiji lilikuwa upinzani kwa miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo unaweza mkaona liko lilibaki nyuma kwa kipindi cha miaka 10. Dr. Tulia toka ameingia kuwa mbunge, mmeona namna ambavyo anapambana kuhangaika kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuwepo Mbeya. Sasa ni kipindi kichache, atakuwa na miaka 5, tunamwombea kwa mbele aendelee mbele ya safari ili jiji libadilike kabisa. Kwa tunaamini Mheshimiwa Rais hawezi kututupa, lakini tuko na mbunge mahiri, tuko na mbunge makini, mbunge ambaye sisi tunamwamini kama wana Mbeya mjini. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo niliwaitia ndugu waandishi wa habari.
Tuje tumsemee Mheshimiwa Rais, lakini mbunge wetu Dr. Tulia Ackson tumpe pongezi kwa hatua aliyofikia na tunamuombea. Na mimi niseme tu kama atabahatika kufika malengo yake ya kuwa spika, sisi wana Mbeya tutajipanga kumpokea kwa shangwe nyingi sana. Siku anatuambia kwamba jamani, nakuja Mbeya, tutajipanga kumpokea kwa shangwe nyingi, tufurahi naye kwa nafasi hiyo kubwa. Tunakwenda kuandika historia kubwa sana. Nafikiri ni tangu uhuru hatujawahi kuwa na spika anayetokea Mbeya. Kwa hiyo sisi tunaona ni jambo kubwa sana la kihistoria ambayo kama mbele ya safari huko mambo yatakwenda vizuri, basi tunamuombea huko mbele, tutakwenda kuandika historia kubwa sana, kwa sababu amekuwa naibu spika mpaka sasa hivi ni naibu spika. Akishathibitishwa na kila kitu huko mbele ya safari, basi tunaamini kabisa kwamba mambo yatakwenda vizuri Mbeya, na sisi kama viongozi wa chama tutaendelea kuhakikisha kwamba anafanya majukumu yake bila kukwamishwa na mtu yoyote.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.